Kuna video moja nataka niwawekee ambayo itawasangaza sana. Hii video itawasangaza na matendo ya Mheshimiwa Rais William Ruto na matamko ama matamshi yake. Hii video itawafungua nyinyi macho kama Wakenya, ndio mjue kwamba Rais William Ruto hana ajenda na mwanao kama Mkenya. Wewe kijana, Rais William Ruto hana ajenda na wewe, ila Rais William Ruto anajaribu kuguess maisha yako jinsi utakaloishi ndani ya taifa la Kenya. Ndugu zangu, huyu ndio rais aliyetukana vitu ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya. Huyu ndio rais ambaye alikuwa na kejeli utendaji kazi ya Rais Uhuru Kenyatta, akisema kwamba kuna baadhi ya kazi ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anapea vijana, akakejeli hizo kazi, akasema ni kazi ya ujinga, kazi ambayo imepitishwa na wakati. Bila kupoteza muda, tazama hii video.
Ikifika wakati kama uchaguzi kama huu, wanaleta ati kazi mtaani ili kuwahadaa Wakenya, ati Wakenya walipe shilingi 400 wafanye kazi ya kukata nyasi. Na tulikuwa na nafasi ya kupanga ajira ya hawa vijana, lakini hiyo nafasi iliharibiwa na mambo ya handshake na mambo ya BBI na mambo ya rege, na wakaturingia na kiburi mingi.
Najua nyinyi mumeniambia ya kwamba mnataka ile kazi ya kazi mtaani. Munisikize, sikizeni. Mambo ya kazi mtaani ni mambo zamani. Ile kazi mtaani ya kuokota takataka na nini na nini, hapana. Tuachane na hiyo. Sasa kazi itakuwa hii. Nyinyi mnanielewa? Hiyo kazi sikizeni. Hiyo kazi ya mtaani. Hakuna kazi ya mtaani tena. Kazi ni hii ya kujenga manyumba hii.
Rais William Ruto. Ndugu zangu, zile kazi ambayo Ruto alikuwa na kejeli wakati Uhuru Kenyatta ndio zile kazi ambayo leo hii William Ruto anapea watu Nairobi, ndio zile kazi ambalo William Ruto anadanganya naye watu katika kwenye jukwaa. Cha ajabu, mimi nataka kuzungumza kama mtu ambaye nimeshuhudia hapa jijini Nairobi, William Ruto akikabidhi hizo kazi vijana. Na swa hizo kazi ambayo William Ruto anakabidhi vijana haina faida. Kwa nini sema haina faida? During Uhuru Kenyatta hizo kazi ilikuwa inalipwa shilingi 1000 na shilingi 700. But during William Samoei Arap Ruto hizo kazi zinalipwa shilingi 500. Na cha ajabu zinachukua zaidi ya wiki 3 ndio upate malipo. Ndugu yangu, mimi ningependa kukujulisha kama Mkenya, usidanganywe na William Samoei Arap Ruto, kwa sababu Rais William Samoei Arap Ruto hana ajenda yoyote na maisha yako kama Mkenya. Kwa sababu ninadhani ya kwamba iwapo ninaona ya kwamba zile kazi yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anapea vijana wa Kenya kama haifai, na nimepata nafasi ya uongozi, nafaa kubadilisha na matendo yangu jinsi nilikuwa nasungumuza wakati wa kutafuta kura ya Mkenya. Ndio maana nasema wewe Mkenya usijaribu kuadaiwa na William Ruto. Usijaribu kuadaiwa na Ruto kwa sababu Ruto ajenda yake ni kuweka jina lake kwenye orodha wa kumbukumbu ya taifa la Kenya kwamba amekuwa rais ndani ya taifa la Kenya. Lakini yeye kama William Ruto hana ajenda yoyote kwa ajili ya maisha yako, na hana ajenda ya kubadilisha taswira ya ukosefu ya ajira ndani ya taifa la Kenya, kwa sababu yeye anataka ajenda ya kwamba nimekuwa rais wa Kenya. Hiyo ndio ajenda kubwa yenye Mheshimiwa Ruto analo. Jambo langu ya pili kwa William Ruto ya kwamba wewe mliposhuru usitarajie ya kwamba kuna siku Mheshimiwa Rais William Ruto atakayeamka asubuhi akasema ya kwamba nataka nipunguze masuala ya ushuru kwa bidhaa, ili wewe mfanyabiashara ili ufaidike na biashara lako. Wewe mliposhuru usitarajie kwamba kuna siku William Ruto atakayeamuka ya kwamba wewe mliposhuru sasa natafuta mbinu badala ya kuboresha maisha yako kama mlipaji ushuru, ila utazidi kulipa ushuru, lakini ushuru wako hautawahi ona faida na manufaa ya ulipaji ushuru ndani ya taifa la Kenya, kwa sababu William Ruto hawezi kujieleza ushuru ambao anasanya kwetu kama Wakenya zaidi ya 16% ya ushuru ambao tunayemlipa, yuwapeleka wapi, yuwafanya nalo nini? William Samoei Arap Ruto hawezi kujieleza matumizi ya ushuru analochukua kwetu kama walipaji ya ushuru wa taifa la Kenya. Halo ndio jambo ambalo linatukumba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Samoei Arap Ruto. Jambo la tatu, William Ruto tualipo ushuru 16%, lakini Mheshimiwa Ruto ameshindwa kufadhili elimu ya Mkenya. Hapo ndipo ndio nasema kwamba wewe Mkenya usikubali kuwadanganywa, usikubali kuwadaiwa na William Ruto 2027 kwa ajili malengo yake kubwa ni kurudi katika kwenye kiti ili aingie katika kwenye kumbukumbu ya baadhi ya marais ya kwamba ameenda mihula miwili kama rais wa Kenya. Lakini ufadhili ya elimu ambayo ilikuwa inafadhiliwa na Kibaki, Uhuru Kenyatta Muigai akaongeza fedha maradufu kushinda Rais Kibaki. So kama Ruto anachukua ushuru 16% kwetu kama walipaji ushuru, lakini kufadhili elimu ambayo William Ruto na Uhuru Kenyatta during regime yao, Rais Kenyatta Uhuru alikuwa anafadhili elimu na zile fedha ya capitation education ilikuwa inakuja kwa muda ufaao na kwa wakati ambayo wananchi na wanafunzi wanaitaka. So hivyo ndivyo ninasema kwamba kama Uhuru Kenyatta alikuwa anafadhili elimu bila tashwishi na bila kuchelewesha fedha za elimu, na alikuwa anachukua 8% kwa zile ushuru. Swala ambalo nauliza wewe unayosema kwamba Rais William Ruto anafanya kazi vizuri na Ruto anachukua 16% ushuru kwetu kama walipaji ushuru na ameshindwa kufadhili elimu. Uhuru Kenyatta alikuwa anachukua 8% ya ushuru, alikuwa analipa deni, alikuwa analijenga barabara, alikuwa anafadhili elimu bila taswishi. Kwa nini Rais William Ruto haiwezi kufadhili elimu kikamilifu na yeye anachukua zaidi 16% ya ushuru ya Mkenya? Ndio maana nasema ya kwamba ndugu yangu Mkenya, usiadaiwe, usidanganywe na hawa watu wanaabudu William Ruto. Kama wewe ni mtu wa Raila Odinga, usidanganywe pia na Mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba unaunga William Ruto mkono mwaka 2027, kwa sababu ukiunga Ruto mkono, tarajia mwanao ya kwamba hataenda shule, kwa sababu capitation education ndio William Ruto atakayetumia kununua naye hawa wabunge wengine ili wamuunge mkono. So jukumu lako kama mwananchi ni kukataa serikali jumulishi, serikali ya handshake broad-based, ili wewe mwenyewe uchague rais atakayepigania maisha yako kama Mkenya, sio rais atakayepigania marafiki zake ambao walikuwa naye katika kwenye chama cha ODM, sio rais atakayejali maslahi ya wanasiasa wenzake, ila wewe mlipaji ushuru ambaye unabebezwa 16% ya ushuru, mwanao amekosa karo ya shule. Mambo ya funding ya university, kufadhili vyuo vikuu, bado iko na shida pakubwa, kwa sababu William Ruto aliona kwamba ile njia mwafaka aliwekwa na Moi, Kibaki, Uhuru, alikuwa anaona kwamba watoto wa maskini walikuwa wanafaidika zaidi. Ndio maana la kwamba leo hii unaona Gen Z wanasungumuza, wanafahamu tatizo la taifa la Kenya, wanafahamu tatizo la uongozi wa William Ruto, kwa sababu walifundishwa na serikali ya William Ruto, serikali ya Mwai Kibaki, na kafundishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta Muigai.
So jinsi wanafahamu yale ambayo inafanyika ndani ya uongozi hii, kwa sababu walielimishwa na Mwai Kibaki, wakaelimishwa miaka 10 na Uhuru Kenyatta Muigai. Ndio maana jinsi wanafahamu tatizo la uongozi wa taifa la Kenya. Wewe Mkenya, William Ruto alikejeli zile kazi ya Uhuru Kenyatta. Leo hii hizo ndio kazi William Ruto anaona kwamba ni bora kwa Wakenya, na wakati huo alikuwa anasema kwamba ni kazi ambayo haifai kwa Mkenya ambayo amehitimu kama graduate. Ni nini imebadilika? Ya kwamba William Ruto ana uongozi ndani wake, ila Mheshimiwa Rais haja yake kubwa ni kuingia kwenye kumbukumbu ya vitabu ya kwamba amekuwa rais 2 term. Pili, rais yuko mbioni kutafuta utajiri ya taifa la Kenya, haingia katika kwenye miongoni ya wale bwenyenye wa taifa la Kenya. Hiyo ndio Rais William Ruto na marafiki zake wanatafuta. Lakini wewe Mkenya, chunga sana, jitadari na uongozi wa Kenya Kwanza, jitadari na uongozi wa broad-based government, kwa sababu nia ya broad-based government ni kufanya wafuasi wao ni kukua watumwa, ila wao wanatajirika kama kupe wananyonya damu yetu. Wewe ndio mwenye kubadilisha Kenya. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako kwanza na kuomba, nipe support ya subscribe, like video, comment, share. Na Mungu hakubariki.